Annoint Amani ameachia ngoma yake nyingine ambayo inaitwa Na Mimi Nashangaa, akiwa amemshirikisha mwanamuziki kutoka pale nchini Kenya Fenny Kerubo. Kwenye huo wimbo bwana Annoint, kuna baadhi ya mstari ambao anauimba anasema maadui zake ni kama wameamua kushusha silaha chini, hawaoni tena wakipambana na yeye, hawaoni tena wakimpinga kama ilivyokuwa mwanzo. Na hii ikanikumbusha na kunifikirisha kidogo kipindi Annoint anajiita mtoto wa Rose Muhando. Hakuwa yeye pekee ambaye anajiita mtoto wa Rose Muhando, kulikuwa na wasanii baadhi ambao nao wanamtumia Rose Muhando kama I can say role model, lakini kwa kujiita mtoto wao. Kuna mwanadada mwingine ambaye anaitwa Oliver Wema ambaye naye alifanya vizuri miaka iliyopita kwa kivuli cha Rose Muhando, na hii ni nyimbo yake ambayo ilifanya vizuri sana inaitwa Kidomodomo.
Kidomo domo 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 kidomo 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 domo domo.
Yes, Annoint kwenye hiyo nyimbo yake bwana, kuna huu mstari ambao ameuimba anasema akaunti za maadui zake ni kama
Yesu ananiuliza, Annoint, wako wapi waliokuchukia? Ona wanapumulia mpampu, wanahaha huko mitandaoni. Akaunti zao hazisongi, tungo hakuna tena.
So ukiwa kama shabiki wa Annoint na shabiki wa muziki wa Injili, unahisi hilo dongo lilikuwa linamwendea nani? Ni huyu au kuna wengine? So usiache kutufuatilia kwenye hii chaneli yetu ya YouTube Gospel Supporters, lakini pia usiache kuwafuatilia wanamuziki wa nyimbo za Injili wote wanaofanya muziki. Annoint amelitupa jiwe gizani, maybe tukipata nafasi ya kuongea naye, kama tutabahatika kumpata tutamuuliza alikuwa anamlenga nani kwenye huu mstari wake, kwa sababu hii haijakaa kiroho kabisa. Hili ni jiwe ambalo limemwendea mtu uso kwa uso. Hakuna haja ya kusema sijui kwenye Biblia hii walificha ficha, hili sio, haihusiani na Biblia, hili ni dongo, hiki ni kichambo ambacho kimemwendea mtu ambaye yuko hai. Angekuwa amekufa asingetajwa kwa msisitizo wa vina. Huyu ni lazima ni mtu ambaye yuko hai, na kwa tunavyomjua Annoint ni mtu ambaye ameshazoea mambo ya masengenyo, masimango, kusemwa, kusema, unaelewa mpaka akatoaga ile nyimbo yake inaitwa.
Jamani, kusemwa raha, yani mimi nasikia raha. Watu wazima wenye akili timamu wanijadili mimi.
So kama tutampata Annoint atatueleza ni nani ambaye anahisi amemwataki. Hii ni Gospel Supporters.
Hey. Amefafafanya mambo, too much love for me.